Ameitafuta haki yake na Mwenyezi Mungu amempa hidaya, ameipata haki yake. Dada yangu, mpe maiki. Naam. Umesema unaitwa nani mwanzo kabla ya yaani ulivyokuja jina lako unaitwa nani?
Caroline.
Caroline. Haya, utafuata kama vile nitakavyokuambia, sawa?
Ndio.
Haya, sema bismi an la
Ashhadu Allah
ilaha illa Allah wa ashhadu anna
ilaha illallah wa ashhadu ala anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni Allah.
ambaye ni Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
Kwa maneno hayo amekwisha kuwa Muislamu, na kiutaratibu ni vizuri ubadilishe identity yako, yaani watu wakutambue kama mwanamke wa Kiislamu, pamoja na kuwa utakuwa unavaa mavazi ya Kiislamu, lakini lile jina pia liashirie kwamba huyu ni mwanamke wa Kiislamu. Ungependa jina gani la Kiislamu? Majina yako mengi, kuna Mariam, kuna Zainab. Labda ulikuwa na marafiki Waislamu, pengine uliwahi kujua majina yao.
Ndio.
Ungependa moja katika majina yao?
Salha.
Salha.
Takbir.
Takbir. Mashaallah. Kajichagulia mwenyewe. Basi inshallah.
Baba ni nani?
Baba anaitwa nani?
Baba anaitwa Kenneth.
Kenneth.
Ndio.
Jina la baba litabakia vile vile, Salha Kenneth. Kama mimi tu langu naitwa hivyo hivyo, Ismail Wachira David. Ile ile David inabakia vile vile tu mpaka na yeye atakapokubali, kwa sababu usimkanushe baba yako mzazi, anaweza akahisi vibaya, na pia ni makosa katika dini ya Kiislamu, itakuwa si jambo zuri.
Ndio.
Takbir Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika hapa. Tunalichukulia rahisi rahisi, lakini leo huyu ameingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amenusurika na amenusurika kwenye ule ukingo wa kuingia motoni.
Ni mfuasi wa pasta. Ni mfuasi.
Kama mnajua, mkipita pale Makadara pale mochari, muangalie pale, kuna mama moja aliniambia kuna jamaa moja anatengenezaga yale masanduku yale, anaita Janam. Yeye akaniambia yaitwa Jahannam, nikamwambia ndio hivyo hivyo kwa sababu wale bwana wakifa, kama wewe umekufa hali ya kuwa sio Muislamu, basi ni hasara kwako. Kwa hiyo leo wewe Mwenyezi Mungu amekupokea biidhnihi, kwa idhini yake amekupokea. Kinachotakiwa ufuate Uislamu, usome Uislamu, ushikamane nao, ili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaonekane kuwa Muislamu mzuri, kwa sababu Uislamu pia sio jina peke yake, utekeleze na matendo.